Abutwalib Seif mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Igumbilo, alikuwa akijishughulisha na shughuli za upiga debe katika kituo kikuu cha mabasi cha Igumbilo hapa manispaa ya Iringa. Kwa mujibu wa taarifa za mahakama, mtuhumiwa alikuwa akiishi na mtoto huyo. Ghafla mtoto akawa haonekani, na alipoulizwa na majirani alisema mtoto amerudishwa kwa bibi yake. Hata hivyo, mwili wa mtoto huo ulipatikana akiwa amekufa katika mto Ruaha. Majirani walimfata na kumwambia, lakini mtuhumiwa hakuonesha jitihada zozote za kwenda kuuchukua, ndipo akakamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Hata hivyo, katika maelezo yake ya awali, mtuhumiwa alikiri kumtupa mtoto huyo katika mto Ruaha saa 8 usiku kutokana na hali ngumu ya maisha iliyokuwa ikimkabili. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi sita wakiwemo majirani waliothibitisha kumtambua mtoto huyo aliyekuwa mlemavu na mwenye umri wa miaka 5. Mwendesha mashtaka wa serikali Margaret Mahundi aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa ambaye alitenda kosa hilo kwa mtoto wake wa kumzaa. Hata hivyo, wakili anayemsimamia mtuhumiwa Cosmas Kishamawe aliiomba mahakama kumwachilia huru mtuhumiwa kwa sababu ni kosa lake la kwanza, ana mtoto na wazazi wake ambao wanamtegemea, lakini pia umri wake ni mdogo, hivyo ana ndoto nyingi ambazo angependa kuzitimiza. Hata hivyo, mahakama ikamhukumu kifungo cha kunyongwa mpaka kufa mtuhumiwa kwa kosa la kumtupa mtoto wake wa kumzaa katika mto Ruaha ambaye alikuwa na umri wa miaka 5 na alikuwa mlemavu. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.